Katika swala la msamaha niseme kwamba sisi kwanza tunasikitika sana kwa sababu rais ametoa rambirambi juu ya watu waliouawa. Rambirambi ni jambo zuri sana, na ile rambirambi ni kwamba inawahusu wale waliofiwa, si ndio? Lakini katika tukio lile lina pande mbili. Tukio lile kuna waliouawa na kuna walioua. Rais ametoa tamko linalohusu wale waliouawa, amewapa rambirambi. Hajatoa tamko linalohusu wale walioua. Rais hajawalani watu waliofanya yale mauaji. Yeye ametoa rambirambi kiasi kwamba hapana statement ya kukemea, ya kulani yale mauaji. Yaani hakuna message nzito ya rais ambayo imekwenda kwa wale waliofanya mauaji, hakuna.
Watanzania, mmeona hiyo video ya mochwari ya Mwananyamala niliyoiposti sasa hivi? Mmeiona? Hiyo ni mochwari moja nchi nzima, ni mochwari moja. Watanzania, hatuwezi tukairuhusu serikali hii iliyoua wananchi, iliyoua Watanzania ili ishikilie madaraka ikaendelea kubaki madarakani. Hatuwezi tukakubali kuwa watumwa kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunashikiliwa, serikali hii sasa hivi inashikilia madaraka kwa bunduki. Sasa hivi Watanzania tuko yani kama tumetekwa, tunashikiliwa kwa bunduki, kwa mtutu wa bunduki, tunatawaliwa kwa bunduki. Hata mkoloni mweupe hakuweza kufanya kitu hiki tunachofanyiwa na Samia. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali serikali hii ikaendelea kubaki madarakani au Samia akaendelea kubaki madarakani, sio kwa mauaji haya. Yoyote anayeongelea maridhiano na serikali hii au na Samia Suluhu, huyo lazima kapewa rushwa, lazima ana manufaa yake binafsi, kapewa hela. Huyo sio Mtanzania. Watanzania, tuikatae serikali hii, tuwakatae wabunge wote waliopata ubunge huu kwa damu za Watanzania. Hili ni bunge la damu, bunge la damu, madiwani wa damu, serikali ya damu, wakuu wa mikoa wa damu, waziri mkuu wa damu, rais wa damu, serikali ya damu. Tusiikubali. Tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania, tusiwaachie Gen Z, kila Mtanzania, wote tumeumia, wote tumeguswa. Tarehe 9 Disemba hakuna mtu kubaki ndani, hakuna mtu kubaki ndani tarehe 9 Disemba. Na tukumbuke kwamba this time dunia nzima itakuwa ina watch, dunia nzima itakuwa inaangalia. Tusikubali, lazima tuwaondoe madarakani, lazima tuwaondoe. Na nawahakikishieni hakuna urais wa Samia, anatoka, anaondoka huyu, anaondoka. Sitaki kuongea mengi, anaondoka.
Nasikitisha ya kuwa baadhi ya watu walipotaka kuwazika wapendwa wao hawakuikuta miili hiyo. Tunaomba kama wadau wengine walivyokwishaomba kuwa ni hekima na busara kuwapatia wanafamilia miili ya wapendwa wao wakaipumzishe au kuisitiri kwa heshima kadiri ya imani ya dini, mila, desturi na tamaduni zao. Imani yetu inatufundisha kuwa kuna maisha baada ya kifo na kifo si mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Barua ya kwanza ya Paulo Mtume kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 52. Nini kifanyike ili kuponya taifa letu? Taifa letu limeumizwa na ni hatari, linaweza kugawanyika zaidi. Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunashauri wale wote wenye dhamana ya kutuongoza wazingatie mambo yafuatayo ili kuepusha vurugu na mauaji yasitokee tena.